Zangu, sijatuma ujumbe kwa ajili ya kuwakwaza wengi wazalendo wa nchi kama mimi hapa mzalendo. Nimefanya hivi kwa sababu ni muda mrefu nimejitolea kuipambania nchi yangu bila kuangalia nyuma, bila kusikiza kelele za watu. Nimekuwa ni mtu ambaye na focus. Lakini naombieni kwamba kuna message nimetumiwa ndani ya Instagram hapa, na hizi message ni za kweli. Zinaelezea kwamba aliyefanya hivyo ni polisi mitandao. Wameweza kujua penye watoto wangu wanaishi, penye mke wangu anaishi na watoto wangu. Sasa mimi polisi ninaomba msimdhuru mke wangu, msimdhuru mtoto wangu yoyote yule. Naombeni, mimi ndiye mnayenihitaji mimi. Mimi ndiye mnayemhitaji, sio mke wangu, sio watoto wangu. Watoto wangu hawana hatia. Watoto wangu hawana kosa. Naombeni msiwadhuru watoto wangu. Naombeni msiwadhuru watoto, hawana hatia. Mimi ndiye mwenye makosa kama mnavyodai nyie, lakini mimi kwa mioyo wa Tanzania sina hatia. Kwa mioyo wa Tanzania sina hatia. Mimi ni mweupe kama pamba. Lakini kwa kwenu nyie mimi ni gaidi. Naombeni, mnanihitaji mimi, nitajisalimisha kwenye mikono yenu. Nitajisalimisha kwenye mikono yenu. Na waahidi nitajisalimisha kwa mikono yenu na si mbali na kuja. Nitaenda kwenye kituo chochote kile cha polisi. Kituo either Central, Dodoma au popote pale, nitajikabidhi kwa mikono yenu. Lakini naombeni msimdhuru mke wangu wala mtoto wangu. Nawapenda sana watoto wangu. Na ni hivyo hivyo tu unavyopenda watoto wako ya polisi. Unavyopenda watoto wako, hao ni watoto ambao wanatia mmoja kwa miaka 8, mwingine kwa miezi 5, ndio anaenda miezi 5. Ni vijana, hawana hatia wale. Sasa naombeni msiwadhuru watoto wangu. Naomba Muliro Wambura, wewe ni mtu wa Mara, Wambura wewe ni mtu wa Mara, usiwadhuru watoto wangu. Ninafanya hayo kwa sababu naipenda nchi yangu, napambania nchi yangu. Lakini neno langu nitaongea, siongei kwa ajili ya uoga. Ninakuja kujikabidhi kwenu, si kwamba nimeogopa mtakachonifanyia nyie. Ila mimi naacha neno moja kwa Tanzania kwamba tusichoke kuipambania nchi. Tusichoke kujikabidhi kuipambania nchi yetu. Hata kama mimi naondoka, ila kama nitapatikana ama sitapatikana, kama nitatekwa, kama nitauawa, sawa ni sawa. Lakini na nyie msichoke kuipambania nchi yenu. Msichoke kuipambania nchi yenu. Hilo na waahidi. Sipo tayari kuona mke wangu anauawa ama watoto wangu wanauawa, hapana. Watoto mimi naenda kujikabidhi. Naenda kujikabidhi kwao. Hizi taarifa sio za kupuzia. Sio taarifa za kupuzia, umeshajua nakaa wapi, mke wangu anakaa wapi na watoto wangu wanakaa wapi. Kwa ajili ya watoto wangu naenda kujikabidhi. Naenda kujikabidhi. Sijajiondoa kwa harakati, mimi ni mwanaharakati mpenda nchi, na kitakachofanyika muda wote huo nimekuwa nikisikiliza mambo mengi, nikipuzia matusi mitandaoni kuhusu mimi. Na kama pia kuna mtu ambaye nishaimkosea katika hizo harakati, naombeni msamaha, anisamehe sana. Anisamehe sana. Either kama nishe labda chukua hela yako ukufurahia, labda ukanisupport, alafu baadaye ukupenda, basi naomba msamaha sana. Mimi najiondoa. Ikitokea mimi sipo, ndugu zangu, waliohusika ni polisi katika kunifanyia unyama, na mimi naenda kujikabidhi kama Mtanzania ambaye ni mpenda haki. Lakini natoka kama naenda kama mjasiri, siendi kwa ajili ya uoga, naenda kwa sababu naipenda nchi yangu. Chochote kitakachonipata ninawachia neno moja. Songeni mbele, tumpambane Tundu Lissu, tuipambanie haki, tuipambanie katiba mpya. Wa Tanzania tuache uoga, tuache kuogopa. Na pia niwaambieni wanaharakati, hakikisheni familia zenu, watoto wenu mmewatunza vizuri. Watoto wenu msiwa expose, wasijulikane walipo. Naombeni wanaharakati, msitengeneze urafiki katika harakati. Msitengeneze urafiki katika harakati. Naombeni sana. Msitengeneze urafiki katika harakati. Hilo naombeni sana. Harakati ni kama siasa, haina uadui na rafiki. Kuweni makini na mtu, usitengeneze mahusiano katika harakati, usitengeneze mapenzi katika harakati. Wewe ni mpambanaji, wewe ni mwanajeshi wa Watanzania. Watanganyika, naombeni na wachie ujumbe moja, tuweni majasiri. Mimi naenda, naondoka kwenda kujikabidhi kwa kituo cha polisi. Chochote kikinipata kwa ajili ya familia yangu, Basi mjue kwamba nimeenda pale kwa ajili ya watoto wangu mimi. Kwa ajili ya watoto wangu mimi. Asanteni. Mungu awabariki sana. TFF iendelee mbele kwa mbele. TFF iendelee. TFF na mimi sitawasaliti ndugu zangu. Siwezi wasaliti. Asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni sana. Amen. Mungu awalinde.